Julai 4, 2026, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba amehitimisha ziara yake ya siku kadhaa wilayani Bunda, ambapo alianza pale wilayani Serengeti mkoani Mara Julai mosi mwaka wa 2026. Katika ziara hii mambo kadhaa yamefanyiwa kazi, ikiwamo kero mbalimbali kupewa nafasi ya kupaza sauti mbele ya kiongozi huyu na mbele ya umma wa Tanzania. MwAnA kWeTu kwa muda wote alikuwa akifuatilia ziara hii hatua kwa hatua kwa jicho makini, huku kukiwa na mambo kadhaa aliyoyabaini. Mojawapo ya mambo aliyoyaona MwAnA kWeTu ni kuwa tangu awali viongozi wa kitaifa wamekuwa wakifanya ziara katika maeneo kadhaa ya taifa hili, lakini kumeonekana hakuna ufuatiliaji wa kero zinazotolewa na wananchi baada ya kusikilizwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili pia nililisema kwa waziri mkuu aliyekutangulia, lakini halikufanyiwa kazi. Masikio ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba yalikumbana na sentensi hiyo kutoka kwa mama mmoja ambaye alikuwa akilalamika.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
You can put it another way. Paddy Smith always went to Mass. He never missed a Sunday. But Paddy Smith went to hell for what he did on Monday. For Paddy Smith, religion means going to Mass on Sunday, 1 hour. But what of Monday, when he is a dock worker, or a civil servant, or a police officer, or a politician? You wouldn't believe it was the same Paddy Smith you saw on Sunday. To see his performance on Monday, to see his performance on Tuesday as the father of a family, the activity, what he does or doesn't do, which means as a citizen, zero. And he thinks he's a good Christian. So he's not a good Christian. That's what the council is saying here.
MwanaKwetu.
MwAnA kWeTu.
Wapo wanaoamini kuwa mambo ni yale yale, kwa kuwa hata kama jambo liliwasilishwa kwa waziri mkuu aliyetangulia, ofisi ya waziri mkuu sio kambi ya jando na unyago. Iliyojengwa kwa majani mabichi kuwahifadhi vijana walio kambini kwa siku chache tu, ambapo zoezi hili la tohara likimalizika kambi inavunjwa. Kwa hakika hii ni ofisi yenye mwendelezo wa watumishi na nyaraka tele. MwAnA kWeTu anaamini kuwa wale wote wanaoambatana na waziri mkuu kutoka Dodoma wanawajibika kufanyia kazi mambo yote yaliyotajwa katika malalamiko. Kwa kutazama yako mambo ambayo yanaingia katika sekta kadhaa za wizara nyingine tele, ambapo waziri mkuu anaweza kuhoji popote na kuagiza utekelezaji wake kwa mamlaka yake, ambapo ngazi ya mikoa ni vigumu kuhoji.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani, kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Katika ziara hizi za waziri mkuu wapo wanaohoji kuwa inawezekana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba mwenyewe anatumia ziara hizi kujijengea umaarufu wa kisiasa kutokana na hali ya sasa ya siasa za Tanzania zilizo njia panda. Hili MwAnA kWeTu hawezi kulikataa, maana historia ya Tanzania inadokeza kuwa mawaziri wakuu wengi hata walipomaliza majukumu yao ya waziri mkuu, ndoto za urais ziliibuka. Mathalani mwaka 1995 John Samuel Malecela, Cleopa David Msuya waliingiza majina yao katika mchakato huu. Hata miaka iliyofuata Salim Ahmed Salim, Edward Lowassa, Fredrick Sumaye na Mizengo Pinda, shauku zao za kutaka urais zilionekana kwa kuchukua fomu za kutia nia kwa nafasi hiyo.
Katika hii ndugu yangu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa hayumo, na pengine hii inatokana na mizengo ya CCM kupitisha jina la mgombea urais mapema mwaka wa 2025. Vinginevyo Kassim Majaliwa huyu Makonde wa kusini mwa Tanzania angekuwa naye mmoja wao.
Mota kilo ya kisasa.
MwAnA kWeTu anaamini kuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba hawezi kukwepa hili. Jambo la kushtua ni moja tu, je, marais wanapokuwa wanafanya kazi na mawaziri wakuu wanaongea nini? MwAnA kWeTu anaamini kuwa inawezekana kukawa na unafiki na hata kukupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Wewe chukua fomu ya urais, nipo na wewe ili kuyakamilisha mambo tuliyoyaanza na wewe. Haya yanaweza kuwa hivyo kutokana na hoja kuwa haiwezekani waziri mkuu achukue fomu ya kutiania katika chama cha siasa kisha jina la mhusika likatwe. Maana yake wewe rais na waziri wako mkuu hamkufanya kitu. Kibaya zaidi ni pale ambapo hata makamu wa rais anaonekana anachukua fomu ya urais kisha waziri wa kawaida anapitishwa. Hiki ni kichekesho. MwAnA kWeTu anaona kuwa inawezekana kukawa na unafiki miongoni mwa viongozi wakuu kwa kuambiana mambo ambayo sio ya kweli. Kwa kuambiana mambo ambayo sio ya kweli. Hili linafanyika ili waziri mkuu afanye kazi kwa hari kubwa, akitambua kuwa rais anamuunga mkono na hivyo kutafuta kuungwa mkono kwa wananchi. Hapo ndipo hoja za ziara tele zinaibuka.
Okolela ngai butu nyonso e. Okolela ngai marijwani. Okolela ngai butu nyonso e. Okolela ngai butu nyonso e.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here? Husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, What do you see in your religious superiors? Bishops. What do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu katika makala haya anaamini kuwa hoja ya ziara za viongozi wakuu kitaifa ni muhimu sana ili waende mashinani kuwapa nguvu viongozi wa ngazi za mikoa, wilaya, halmashauri, majimbo, tarafa, kata na vijiji pamoja na mitaa, na pia kuona hali halisi ya maisha ya wananchi. Katika ziara hizi ni vizuri viongozi wote wa ngazi za juu, rais, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu pamoja na naibu waziri mkuu, wakawa wanafanya ziara nchi nzima kwa wakati mmoja ili kutoa nafasi ya kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao, huku wakiwapa nguvu viongozi wa mashinani, sio kwenda kuwatisha, kuwatimua, kuwatumbua. Hoja hiyo ni kuwaongezea nguvu. Kwa hoja ya viongozi hao, kama ziarani yupo naibu waziri mkuu, kunakuwa na viongozi wa ngazi za juu wengine wanne wakigawana mikoa mingine. Hapa baada ya muda mfupi nchi nzima inakuwa imepata nafasi ya kusikilizwa, na zoezi hili linaweza kufanyika kila mwezi wa tatu wa robo ya mwaka. Kero zinasikilizwa, zinatatuliwa na kumbukumbu zinakusanywa vizuri. Hapa maagizo yote yanafuatiliwa na kila jambo kwa kumbukumbu zake. Ndani ya miezi miwili liwe limefanyiwa kazi. Viongozi wakuu wakienda katika ziara ya robo ya pili ya mwaka wanakuwa na nyaraka za kero za maagizo yaliyopita katika eneo husika. Mathalani, kama mkoa wa Tanga alienda naibu waziri mkuu wakati wa robo ya kwanza, basi robo ya pili anakwenda waziri mkuu. Na kama alikwenda rais wa Zanzibar robo ya kwanza, basi robo ya pili anakwenda makamu wa rais ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa rais wa Zanzibar, kwa kuwa ni mjumbe wa baraza la mawaziri, atekeleze majukumu katika ziara hizo bila ya kujali anatokea upande upi wa muungano. Na pia hapa ndipo unaibuka umuhimu wa nafasi ya naibu waziri mkuu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kama hili linafanyika vizuri, jamii ya Watanzania itakuwa na nafasi ya kuwapima hawa viongozi, tangu rais mwenyewe, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu na hata naibu waziri mkuu, namna wanavyofanya kazi na uwezo wao wa kushughulikia mambo ya taifa hili. Kama hili linafanyika, viongozi wababaishaji, matapeli, mawakala wa baadhi ya watu hawawezi kupenya. MwAnA kWeTu upo. Leo hii msikilizaji wangu, nilitamani kutafakari na wewe haya yaliyomo katika makala haya kutokana na ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kati ya Julai mosi hadi Julai 4 mwaka 2026 mkoani Mara. Vinginevyo ziara za viongozi zitakuwa sawa na kambi za jando na unyago. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.